Mimi namweka sawa, zaidi ya miaka 30 visiwa vya Pemba wabunge wote na wawakilishi wa upinzani. Kweli si kweli? Tangu 95 ndugu zangu wote, mtu akanionyeshe mimi kisima cha milioni 3 tu kilichofanywa kipo, alafu akija nakwambia oh, mpaka tupate serikali yetu. Wewe unawadanganya Wazanzibari, kwa nini sio serikali yao hii? Hiyo sio serikali yao. Lakini unatafuta uhalali kuona watu wajinga, alafu unahamia Unguja, Dar es Salaam, Dodoma, wananchi maskini hawana maendeleo. Leo Chande huyu si mtoto wenu? Kwani kwa CCM kabadilika nini Chande huyu? Kilichombadilisha nini huyu? Haikui mtu hapa kugombea jimbo kama katoka mbinguni. Tofauti tu atakuwa huyu CCM, huyu ADC, huyu ACT, au sio? Lakini wananchi wanachohitaji ni maendeleo. Leo kazi kubwa iliyofanywa na Dr. Samia, kazi kubwa iliyofanywa na Dr. Mwinyi, tuna magorofa mpaka Kojani. Tena tumepata bahati Kojani kupata magorofa mawili, hakuna popote pale. Chande oye! Mheshimiwa Chande katika maendeleo ya ndugu zake wa Kojani yuko mstari wa mbele sana. Labda leo nitamzungumzia Chande kwenye elimu. Ukiacha hapa mjini Kiuyu kufanya anayofanya, kaleta umeme, sola, watu wanasoma mpaka usiku, lakini ameleta vikalio, madarasa yote haya, vyumba vya kusomea watoto wetu wanakaa chini. Hivi kweli si hatuna mwakilishi hapa? Hao mlomchagua nyie kwa hisia ambazo yani napata tabu hata kutafsiri, sijui sisi tuna matatizo gani ya akili. Maana mtu msomi unaangalia mafanikio na mafanikio yenu nyie wenyewe. Leo nikwambieni hivi, hapa Kojani hakuna mwakilishi hapa? Nikuulizeni nyie, kafanya nini? Na nyie akija kwenye vikao vya kahawa huko, manake yani hata sijui tuseme nini, manake hata sijui mnataka nini. Yaani kile mnachokitaka nyie, mtu maendeleo ama kitu gani? Kwa kweli tuamke ndugu zangu hapo jana. Leo Chande kajenga madarasa haya, kaleta vikalio. Yaani mngelimwambia Chande afanyi, mngesema yeye watoto wake Chande wako Unguja, wako Dodoma, anasoma vizuri. Lakini hapana, sehemu anayopata Chande anaileta kwao Kojani. Ndio mnaona mazingira mazuri, anatetea watoto hao hapa. Watoto wazee tulikuwa tunanunua uniform kila baada ya mwezi mmoja tunatafuta uniform nyingine, watoto kwa kukaa chini. Kweli si kweli? Jamani, hao nazungumza, sizungumzii mie kiushabiki, nazungumzia ya kuingieni kwenye akili zenu. Leo watoto wenu hapa, hapana mtoto wa Chande hapa wa kumzaa mwenyewe, kweli si kweli? Lakini watoto wa ndugu zake, watoto wa ami zake, leo anawaletea vifaa wakae vizuri. Chande oye! Nakwambieni haya ya kuingieni akilini. Mnatakiwa watu wa Kojani mtafakari, mkae mwelezane, mnataka maisha yenu yende wapi. Lakini Mheshimiwa Chande kwenye elimu kanga gani? Si hapa tu mjini Kiuyu kajenga madarasa 6 na fenicha zake zote. Mheshimiwa Chande pia kajenga ofisi, kajenga store, katumia zaidi ya milioni 185. Chande oye! Hizi pesa angelitumia mwenyewe, nani angelimuhoji? Kwani wewe mwenzie sana anatumia mwenyewe tu? Jamani, mwenye macho haambiwi tazama. Binadamu tumetofautishwa na wanyama, tumepewa akili. Akili. Na Mungu ataenda kutuhukumu si kwa fremu hii ya mwili, atakwenda kutuhukumu eza atupe pepo ama atupe moto kwa sababu ya akili.
Chande anafanya vitu ni visible. Nyie walimu hapa vinaonekana, si kwa maneno ya hisia tu, tunafahamiana. Lakini Mheshimiwa Chande pia ameezeka skuli za sekondari Kangajani, kafanya finishing, kaezeka zaidi ya milioni 70 katumia. Jamani, Chande huyo mmoja, hatuna mwingine, sisi tulompa kura humu. Chande oye! Leo nakutajieni kwenye elimu tu, sigusi afya, sigusi mengine yoyote. Yaani mkitoka hapa mkatafakari wananchi wa Kojani na mjini Kiuyu na maeneo mengine. Lakini Mheshimiwa Chande pia kapeleka kompyuta, printer, kajenga chumba cha kompyuta, katumia zaidi ya milioni 20. Jamani, haya nayazungumza, tunayazungumza kwa maslahi yetu. Chande oye! Chwale kajenga madarasa 6. Kweli si kweli? Nakwambieni watu wa Kojani, kajenga madarasa 6. Maana Chande anakwenda spidi na bosi wake Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi anajenga G+3, G+2, Chande anapita mule kuweka mazingira sawa. Chande oye! Mnajua katumia bei gani Chwale? Katumia milioni 38 kujenga madarasa watoto wetu wa jimbo la Kojani wasome vizuri. Hivi kweli Chande huyu yuko peke yake? Ama aje kiongozi hapa akwambie yote haya yanayofanywa na Chande hayana maana? Na nyie mtakuja kuamini kwenye vijio vyenu vya kahawa. Ushafahamu? Na nyie mtakuja kuamini haya yote kayafanya Chande. Huyo anaweza kuambia atapita huko. Mwambieni bwana, nyinyi mmetufanyia nini tangu 95? Lakini jengine, Mheshimiwa Chande kajenga madarasa 7 yenye milioni 78. Chande oye! Lakini Mheshimiwa Chande pia amenunua vitabu kwa skuli zote za Kojani, sekondari pamoja na msingi, vitabu vya sayansi, hesabu na English. Chande oye! Sasa nachotaka nimalizie, lakini pia akajenga skuli ya Nasar Mheshimiwa Chande. Lakini kikubwa Mheshimiwa Chande kachimba visima vitatu katika skuli ya Jojo, Chwale na Mchanga Mdogo. Chande oye! Jamani, tunataka nini? Tunataka nini? Sasa mimi nimalizie, kwa sababu leo ni elimu. Nachotaka kukufahamisheni mjini Kiuyu mfahamu kwamba mna mtu ambaye Mungu kakuleteeni kama hidaya. Mwenyezi Mungu atasema na mimi dai ya vitu ninavyo, wa man lam yashkuru nas, Mungu anasema asimshukuru binadamu la yashkuru Allah, hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu haya mnawafanyiwa kwa ajili ya watoto wenu. Elimu oye!